Twaliko hapa kwa mkutano wa Tanzania na Namibia tufanye kama tunaendelea vivi maungano kushirikiana katika Namibia na Tanzania. Tunaenda twa, oh, tafadhali Swahili yangu sasa hivi sio mzuri, nimesahau kabisa. Najua nikaa miaka mingi inatembea ku Dar es Salaam, kule Namibia hakuna watu wengi unasema Kiswahili, sasa hakuna matatizo. Alafu sisi tunafurahi sana kama mkutano huu unaendelea, unaenda vizuri, tunaondoka nyumbani tuende tukafanye yote sisi pamwe na Tanzania twa agree. Asanteni sana.
Tumekamilisha mkutano wa siku tatu wa Tume ya Ushirikiano kati ya Tanzania na Namibia. Huu ni mkutano wa pili toka tume hii ilipoanzishwa. Na katika mkutano huu tumejadiliana maeneo mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Namibia katika maeneo ya utalii, katika maeneo ya madini, katika maeneo ya sanaa, michezo, maeneo ya biashara, maeneo ya uwekezaji. Na kwa upande wa Tanzania tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwa wenzetu wa Namibia. Wamepiga hatua kubwa sana katika eneo la utalii. Na sisi ndani ya miaka hii minne iliyopita tumeweka mkazo mkubwa katika utalii. Kwa hiyo tutajifunza mengi kutoka Namibia, ni jinsi gani na sisi tutaimarisha na kuiboresha sekta ya utalii. Sisi tunavyo vivutio vingi sana vya utalii ukilinganisha na Namibia. Lakini wao wenzetu hata jangwa walilonalo, sehemu kubwa ya nchi yao ni jangwa la Namib. Lakini wameweza kuligeuza lile jangwa la Namib kuwa mahali ambapo panavutia watalii wengi wanaotembelea Namibia. Lakini pia wamepiga hatua sana katika usimamizi wa hoteli, eneo ambalo na sisi pia tunahitaji kuliboresha na kuliimarisha. Sisi na Namibia tuna uhusiano wa kihistoria wa miaka mingi, kwa sababu kama mnavyofahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni mahali ambapo wapigania uhuru wote wa nchi za kusini mwa Afrika walikuja na kuishi kwa ajili ya mafunzo ya kivita. Kwa katika mahusiano yetu sasa tunafikiria kuchagua baadhi ya maeneo hapa Tanzania ambayo yaliwatunza wapigania uhuru kama vile kambi ya wapigania uhuru ya Kongwa, lakini zipo kambi kama kule Mgagao na maeneo mengine, ili yaweze kuorodheshwa kuwa urathi wa utamaduni wa dunia. Na tunaamini jambo hili tutalifanya pamoja na Namibia, lakini pamoja na nchi nyingine za kusini mwa Afrika ambazo watu wao waliishi kufundishwa hapa Tanzania kabla ya kurudi katika nchi zao kupigania uhuru katika nchi zao ambazo leo ni huru. Tumekubaliana kuongeza uwekezaji kati yetu pia katika maeneo mengine, hasa uvuvi wa bahari kuu. Namibia pia wamepiga hatua kubwa sana katika uvuvi wa bahari kuu. Uvuvi wa bahari kuu unatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa Namibia. Sisi tunazo kilomita 1450 kutoka Moa mpaka Msimbati. Na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa mara na kwa mara akitukumbusha, bado hatujatumia vizuri rasilimali yetu ya bahari kuu.
Kutoka Moa mpaka Msimbati mpaka leo hatuna hata kiwanda kimoja cha kuchakata samaki. Wenzetu Namibia wamepiga hatua kubwa sana katika eneo hilo. Kwa sisi pia hilo ni eneo ambalo hatuna budi kwenda Namibia kujifunza. Eneo jingine ambalo Namibia wamepiga hatua kubwa sana ni katika kuuza nyama nchi za nje. Idadi ya ng'ombe au mifugo ambayo Namibia wanayo ni theluthi tu ya mifugo ambayo Tanzania tunayo. Lakini wao biashara ya nyama katika masoko ya nchi za Kiarabu na Mashariki ya Kati na Ulaya ni mkubwa sana. Na ni eneo ambalo pia tumewakaribisha wakiweza kufikiria waje wawekeze Tanzania katika viwanda vya machinjio ya nyama, lakini pia kuweza kusafisha nyama za viwango nje ya nchi, yani nje ya Tanzania, lakini pia kwa ajili ya hoteli zetu hapa. Namibia pia wamepiga hatua kubwa sana katika ufanisi wa mambo ya bandari. Bandari ya Walvis Bay sasa ni miongoni mwa bandari maarufu sana huko katika bara la Afrika. Kwa hiyo yako pia mambo ambayo tunaweza kujifunza katika maeneo hayo. Wenzetu wa Namibia kuna maeneo ambayo wanaona Tanzania tumepiga hatua kubwa na wanaleta wanafunzi wao kujifunza na wataalamu wao. Moja ya eneo ambalo Namibia wameleta vijana wao hapa Tanzania kusoma kwetu ni udaktari. Na idadi kubwa ya madaktari kule Namibia wanatoka Tanzania. Na sasa wametuomba kuleta madaktari wao wa Namibia kujifunza katika maeneo ya ubingwa mbalimbali. Nadhani wako madaktari wa aina hiyo kama 10 katika hospitali ya KCMC wakijifunza umahiri katika maeneo mbalimbali ya tiba. Lakini pia tumezungumza kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili na tunaendelea na mjadala wa mkataba wa ushirikiano kati ya Namibia na Tanzania kuhusu Kiswahili ambao tunatarajia utakuwa umekamilika mwezi Machi mwaka kesho 2020. Lakini pia wametuomba kuleta wataalamu wao katika maeneo mengine katika kilimo. Lakini pia tumekubaliana kushirikiana katika kukabiliana na hali ya ukame. Kama mnavyofahamu, nchi ya Namibia sehemu kubwa ni jangwa, lakini pia inakabiliana na ukame. Hali yao ya hewa na mvua ni kama zile za katikati ya Tanzania na Shinyanga. Kwa ni moja ya maeneo ambayo pia tutashirikiana. Lakini pia vyuo vyetu vikuu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Herbert Kairuki, vina mashirikiano na Chuo Kikuu cha Namibia. Na kwa namna hiyo basi mashirikiano hayo yataimarishwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya ziara mwaka huu nchini Namibia, na akiwa kule alitoa maamuzi na kutangaza kwamba Tanzania itafungua ubalozi wake nchini Namibia. Sasa Tanzania inawakilishwa nchini Namibia kupitia ubalozi wetu ulioko Pretoria, Afrika ya Kusini. Namibia imekubali kupokea ubalozi wetu huko kwao Namibia. Kwa nina imani kabisa ndani ya mwaka huu, kabla ya mwaka huu kuisha, balozi wetu ambaye Mheshimiwa Rais amemteua na naamini atamtangaza baada ya sasa kuwa tumepata majibu kutoka Namibia, tunahakikisha kabisa ubalozi huo unafunguliwa mwaka huu. Kwa mwaka huu kabla haujaisha, yani kabla ya Disemba 30, ninaamini kabisa tutakuwa tumekwisha fungua ofisi yetu ya ubalozi kule Windhoek, Namibia. Na tunatembea nuruni. Naibu Waziri Mkuu wa Namibia ameniambia wao kufungua ubalozi hapa Dar es Salaam haikuwa kwa hiari, lakini wa Namibia walioishi Tanzania na waliokulia Tanzania walilazimisha kwamba ni lazima mfungue ubalozi Dar es Salaam. Sasa na sisi tumewiwa deni hilo hilo na kufungua ubalozi Namibia, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi aliofanya, na naamini kabisa ubalozi huo mwisho wa mwaka huu utakuwa umefunguliwa, na hivyo tutakuwa na balozi mkazi kule Namibia. Na pale mji wa Windhoek kuna jambo moja ambalo pia ni vizuri nikalisema. Ndio mji pekee ambao una mitaa miwili yenye jina la Julius Nyerere. Mwaka huu Mheshimiwa Rais alipotembelea, Magufuli alipotembelea Namibia, alizindua mtaa unaitwa Nyerere katikati ya jiji la Windhoek.
Lakini tayari wananchi wa Namibia kule Katutura wao wenyewe walishaamua kutangaza mtaa mmoja kule ni Nyerere. Kwa sasa mji wa Windhoek kuna mitaa miwili ya Nyerere, ule katikati ya mji wa Windhoek na ule ambao wananchi wenyewe bila kusubiri serikali yao wameutangaza kuwa mtaa wa Nyerere kule Katutura. Kwa hiyo jambo la aina yake kwamba mji mmoja Nyerere ana mitaa miwili, mtaa mmoja ambao wananchi wenyewe wamejiamulia kuita Nyerere na mtaa mwingine ambao serikali ya Namibia imeamua kuita Nyerere. Sasa balozi wetu atakuwa na kazi, aweke balozi wapi? Aweke kule Katutura kwa mtaa wa Nyerere wa wananchi waliotangaza wenyewe au aweke katika mtaa wa Nyerere ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua kwa kuombwa na Namibia. Lakini hii inaonyesha ni jinsi gani mahusiano kati ya watu wa Namibia na watu wa Tanzania yako karibu. Inapotokea watu wa nchi nyingine, wananchi wa kawaida, Katutura ni kama Manzese. Labda nitoe hiyo picha. Unapozungumzia Katutura ni kama unavyozungumzia Manzese hapa. Kwa watu wa Manzese wanapoamua wenyewe kutangaza mtaa huu bwana, kuanza leo jina lake ni hili, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo nchi hizi na watu hawa wako karibu.
Permanent secretaries, Executive Director, and all participants. We are witnessing the signing of the agreed minutes of the second session of the JCC.
And then we exchange. Asante sana. Tayari, eh? Asante sana. Ya kwako.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.